Biblia inasema katika Mathayo 24 mstari wa 24, Mathayo 24:24. Mathayo 24 mstari wa 24 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza ikiwezekana hata wateule. Biblia inasema kutatokea makristo na manabii wa uongo, batafanya ishara kubwa na watapoteza hata wateule. Sasa mimi nakosa kama sie bakristu tunafataka Biblia au tuko tu bakristu bajina. Mambo ya miujiza inasumbua batu sana. Leo batu biko naona tu kama kuomba Mungu ni miujiza tu. Na ndio maana unakuta watu mingi banaangamia. Manake batu leo banapenda tu kwenda kukanisa yenye biko naona miujiza. Na miujiza mingi yenye batu biko naona ku TV ni miujiza ya uongo. Batumishi ya Mungu ya kweli njo bale benyewe tuko na bazarao, tunabaona kama ni bamasikini, habafai, njo batumishi ya Mungu ya kweli. Lakini abe tuko nabaona kuma TV kila siku, hakuna kitu. Bale batu ni bamwizi. Miujiza yote kunaona ku TV ni miujiza ya kununua, ya kulipa pesa, ni miujiza ya uongo, ni miujiza yenye bako nasikilizana huku nje, afu banakuya pale mkanisa banacheza komedi. Donc ni komedi, sio miujiza ya ukweli. Tufate video moya ya pasa mwa mwenye bamemfukuza Tanzania, bamemfungia kanisa, usikie skandale, uone maajabu, uone bitu yenye batu biko natendea benzabo.
Kwa wale ambao walikuwa wanaamini Kiboko ya Wachawi anasingiziwa kutokana na tuhuma zake za kutoza gharama kubwa ili akupe huduma ya kiroho, leo tunapata uthibitisho, na huyu ni mwandishi wa habari kutoka Mwananchi Digital ambaye alijifanya mgonjwa na kumpigia nabii Kiboko ya Wachawi ili apate huduma ya kiroho, na hiki ndicho kilichotokea.
Ndiyo baba.
Si nimekwambia nimejuaje? Mungu ananiambia wazi unakufa, haifiki masaa 24.
Baba. Baba nisaidie.
Utapata milioni 10 nikusaidie? Unaweza pata milioni 10 ya haraka nikuokoe, unyanyuke hapo ulipo sasa hivi umepona.
Baba sasa hivi mpaka niwaambie wanangu.
Haraka haraka, ikipita masaa 24 utakufa. Sasa kile kitu nimeanza kukiona tena kinatembea kuanzia tumboni kwako upande wa kushoto, kinapanda hadi kwenye mbavu hadi kwenye koo. Kikifika tena kwenye koo umekufa.
Baba nitaambia wanangu.
Machache yenye kitu cheusi.
Baba.
Kuna kitu cheusi nakiacha pale. Haya, fanya haraka unirudie na majibu.
Baba.
Kuna kitu cheusi. Fanya haraka unijibu.
Sawa baba.
Hiyo kazi inabidi ifanyike haraka ndani ya masaa 2 haya.
Sawa baba.
Baada ya muda mfupi mwandishi akampigia tena Kiboko ya Wachawi na kumwelekeza kwamba amefanikiwa kupata 300,000 tu na si milioni 10, lakini Kiboko ya Wachawi akamkatia simu na kumwambia hiyo hela haiwezi kusaidia chochote.
Baba, nimejitahidi, nimeongea na wanangu. Nimepata 300,000 tu baba wangu.
Ngapi?
300,000.
Hapana, haiwezi kusaidia chochote.
Haiwezi kunisaidia baba, nisaidie baba, naumwa.
Unaona gisi journaliste alimuteka huyu nabii. Journaliste anatafuta nimero yake, unaba alikuwa anatafuta ushahidi juu bampate. Unaya mwizi ni mwizi tu. Journaliste anatafuta nimero yake, anamuita, anajifanya mgonjwa sana, anaambia baba nataka kufa, naye anasema naona kitu kinapanda, kinaanza pita kumgongo, kinapanda masaa mawili utakufa, tafuta milioni 10. Ulionaka wapi nabii wala mtu wa Mungu mbele ya kuombea aanze kukulipisha pesa? Tafuta milioni 10. Unaona kama injili ya leo inakuwa ni biashara, wakati Biblia inatuambia injili sio biashara. Hawa batu sio manabii, hawa batu ni bamwizi. Batu muache kuhangaika, muache kuhangaika hizi mativi zenye mko naona mamiujiza, msifikirie ni mamiujiza, sio mamiujiza. Bale batu ni makomedien, bako nafanya biashara, bako mu biashara. Hivi kanisa vyote vinye uko unaona kwa TV vinavuma, biko na batu mingi, hakuna kitu pale, hakuna Mungu.
Mungu iko kwa hizi kanisa zetu kuna zarau, tunaacha banabii benye balituombeaka tukaenda mbele, tunaona sasa bale wa bikanisa vya kuma TV, unafata ile komedi bako nafanya pale, unasema oh, mimi napata. Huku Biblia inatuambia kama unasoma kitabu cha Yeremia 14:14, njoko natuambia hivi: ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapa unabii nao ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Hawa batu ni bamwizi. Unayua profesi yenye aba batu bako nafanya, bako tu nacheza na psikolojia ya mutu. Ni batu benye banayuaka kucheza na akili za batu. Unaona, na mutu kishamwona ku TV iko na batu mingi, unaitikaka kila kitu. Uko naangalia batu hivi, unaona batu biko mingi, nikikatala hapa nitamfezelesha. Unaitika byenye habiko kwako, biko nakutabiria bongo, unaitika. Njo vile batu mingi bataangamia. Sasa gisi Biblia inatuambia batu mingi bataangamia, jua nini? Banakatala ukweli, banafata uongo. Sasa nataka tufate video ya pili usikie, uone. Donc ni vitu vya huruma sana. Hata kama mtu utatafuta pesa, hapana kutafuta pesa kwa hii njia ya hivi. Batu banashindwa kuogopa jina la Mungu. Jina la Mungu sio biashara, jina la Mungu sio muzaa. Ifo kuangalia kwanza gisi Mungu aliumba hii mbingu na dunia. Ule sio wa kucheza naye. Mungu mwenye atakamata pumuzi yako kusekonde moja pumuzi inatoka. Sio wa kucheza naye. Acha tufate video ya pili uone maajabu.
Unalipa pesa, unalipa pesa, kila mtu anajielezea, anajielezea. Bahati nzuri na mimi nikalipiwa 100,000 kuingia mle. Kumbe mle ndani kumuona ni 500,000. 500,000. Atakayebisha abishe, lakini kumuona ni 500,000. Niliyekwenda naye akalipa 200,000, akaomba aingie na mimi akakataliwa, akanilipia 100,000. Kukaa pale nje wanauliza gari ya nani, gari ya nani, gari ya nani, gari ya nani, kumbe wana noti. Tumekaa gari ya nani, gari ya nani, wanaangalia. Baadaye mwenyewe akaingia. Alipoingia wakasema sasa nani inaanza, huduma inaanza. Tunaenda tunaandikisha tena. Wanaitwa, wanaandikisha, wanaandikisha. Mimi nikaitwa kwenda pale, mama umekuja na gari gani? Ah, mimi nimekuja na ndugu yangu. Na kuuliza una gari gani? Sina gari. Nikaambiwa rudi, sikuandikishwa. Nikatolewa, nikaenda nikakaa. Basi wakaanza kuingia, wanaoingia wanaanza kuingia wa 500,000 tano. Mmoja akalalamika, mbona mimi nimekuja asubuhi? Wakasema ah, we mama unalalamika, tutakuhudumia wewe wa 300,000 wakati wapo wa 500,000. Lazima amalizike wa 500,000, haijalishi umekwenda saa 12, umeenda saa ngapi, wa 500,000 wamalizike. Basi tukaenda kwenye saa saba, saa saba na mimi naye nikaitwa. Nikaingia. Unasachiwa. Kwanza ukifika pale unanunua maji nusu lita, maji ya Uhuru shilingi 2000 mbili. Unaambiwa kila anayeingia awe na maji mawili, unaingia nayo, hatukuingia nayo. Ukitaka kuingia unaambiwa weka hapo kila kitu, unaingia wewe ulivyo. Unaingia pale, nabii kakaa mbele, huku kuna mtu mwingine, kuna mtu mwingine. Mimi naingia, nabii kakaa kule, huku kuna mwingine, huku kuna mwingine, unaambiwa nenda huko. Mama una matatizo gani? Unafanya biashara gani? Mjasiriamali. Kama mjasiriamali akanifanya hivi, toa 1,000,000 tukusaidie. Nikaambia mimi sina, sababu hata kiingilio hapa nimelipiwa. Tunakusaidiaje sasa? Tunakusaidiaje? Tunakusaidiaje? Ah, labda basi niangalizie hata familia yangu. Nenda kanani kalete picha. Kumbe ndo ananitoa akanipaka mafuta hapa, laki imeisha, nikatolewa nje. Baadaye nikaambia mama, wewe tumeshamalizana na wewe, huingii tena humu ndani. Laki imemalizika. Niliyekwenda naye kufika pale ndani akaitwa, alikuwa na gari, akaitwa na nabii. Alitoa 200,000, akaitwa na nabii. Kuitwa na nabii akaambia sasa, una matatizo makubwa sana, familia yako ipo hatarini, nadhani leo ungeteketea. Akampiga tumboni mwenyewe anaponiambia, nikaona kitu kikubwa kimetoka. Hakuna kitu chochote kilichotoka. Akaambiwa 6,000,000 huku na huku, wakaishia 3,000,000.
Ametoka nje ameshikiliwa, ananiambia nimpigie simu mwanae. Tukaingiza milioni 3. Milioni 3 pamoja na 200,000 alizojilipia na 100,000 niliyolipiwa mimi, 3,300,000. Tukaambiwa nabii anaingia katika misa, mpaka atakapotoka atawahudumieni. Tumekaa tukaingia, hamna alichohudumiwa. Akaambiwa amepewa siku 3, matatizo yake yatatatuliwa. Na hivi sasa ninavyoongea mwezi mzima umepita, hakuna lolote alilotatuliwa, hakuna lolote. Tumeingia hapo kwenye misa, nimefika hapa saa 12:15, nimeondoka saa 4:30. 3,300,000 ziliisha. Kuna mama mmoja tumemkuta pale amefika saa 12, ameambiwa milioni 9, tulimwacha pale, sijui alitoa. Wengine waliomba lifti, tukaanza kubishana ndani ya gari. Oh, mimi nimeonana naye, mbona amenishika mkono? Umetoa shilingi ngapi? Pale mimi nilitoa nani 300,000 tu. Kule umeambiwa shilingi ngapi? Akatoa 2,300,000. Nikamwambia wewe 2,300,000, maana yake 2,700,000. Asikushike mkono kwa nini? Sasa sikuchukua namba ya simu, sijui kama alipata. Yani kuna mtu tumesimama naye pale, kwanza gari ya nani? Gari ya nani? Sisi hapa. Mnafanya nini hapa? Zungukeni mpeleke mgonjwa huko. Sijui walitoa shilingi ngapi, ni foleni, hakuna chochote kinachosaidiwa. Chumvi kile chumvi kidogo tunanunua chumvi 500, kile kinusu kinauzwa shilingi 5,000. Kuna mafuta shilingi 10,000, 15,000, yenye picha yake 35,000. Hakuna kitu. Sasa juzi nikasema wache niende nikaungame. Ndio paroko akaniambia hapana, lazima uje uongee. Naombeni mnisamee, labda ndio malipizi niliopewa mimi.
Unaona, hii ni ushuhuda ya pili. Maana yake government ama government ya Tanzania ilianza kumfuatilia huyu mtu, bajue hii bitu byake ni kweli gisi batu biko nasema wala hapana. Maana yake kumuona ilikuwa 500,000. Hii 500,000 ni 500,000 ya Tanzania. Hii 500,000 ya Tanzania ni pesa ya mingi, ni à peu près ma 200 dollars, ma 200 hivi, ma 200 dollars. Kwenda tu kumuona nabii, kuonana tu na nabii inaomba ulipe 200 dollars. Njo mama iko nasema gisi balikuwa namsumbua. Kwanza banaanza kuuliza benye biko na magari ni banani. Donc kukuhudumia inaomba bale biko na ma 500,000, bale batu be banajiweza benye biko na magari. Benye bote balikia na magari ya mzuri banaandika na magari zabo banapelekea nabii, njo nabii anakuhudumia. Na nini nyeko nakuhudumia ni ile mama yabo na mafuta njoko nakupatia. Hapa kuisha kwa system ya mafuta ya upako, maji ya upako, kitambala ya upako, makaleso, machupi ya upako, makeke ya upako, makila kitu kia upako. Batu nakosa banaonaka hii maandiko yenyeko mu Biblia wala hii miujiza ya uongo ya kutii vitu njo iko na bavutia mpaka bana nini banafatana na aba batu. Kama unasoma hapa kitabu kia Mika, unasoma Biblia kitabu kia Mika 3 mstari wa 11 nasema hivi: wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, na makuhani wake hufundisha ili wapate ijira, na manabii wake ubashiri ili wapate fedha. Ila hata hivyo watategemea na Bwana na kusema, je, hayupo Bwana katikati yetu? Hapana neno baya lolote litakalo tufikia. Unaona, aba batu banatabiri, banabashiri juu ya kupata pesa. Aba batu bako tu kupesa hivi benye mwe si tu unaona banamuke njo ba mingi mwae benye biko nakufa mwai mambo. Banamuke ni ba mingi, unakuta mwanamke akiona tu kitu kuti hivi basi roho yake yote hata umukataze hasikie. Batu banasababu sasa hivi Kenya kulikufa batu kama 500 kwa huyu nabii. Nabii huyu nabii wauwongo. Kenya kulikufa kama batu 500. Benye nabii aliua akasema bafunge mpaka bamuone Yesu. Batu karibu 500 bamekufa. Bale batu wamekufa, huyu mtu amefungiwa, sasa hivi atafunguliwa. Tumeona Nigeria kumekufa batu ba mingi sana. Tumeona Tanzania nabii moya pia tuliona vile batu balikufa. Anatia mafuta, ase batu bende bakanyange mafuta.
Batu banaenda kukanyaga mafuta, banakanaganya mabutumbu inatoka, batu banakufa karibu 25 hivi, batu bamekufa. Aba batu sio manabii banduku, tukue nasoma Biblia, tusome Biblia. Mimi nawaza mutu wa Mungu ama Mkristo wa kweli anapasha kufata benye Mungu anasema. Tunapasha kufata amri ya Mungu. Kama unataka miujiza, miujiza haiko tu kubale, miujiza hata we mwenyewe, si Yesu mwenyewe anatuambia tuombe kwa jina lake yeye, kila kitu kitafanyika. Kwa nini tu sasa hivi tunategemea miujiza mpaka wende wakakukunywishe mai? Bengine bako nakunywa na mamikoyo, bengine banakula na mamavi, bitu vyenye biko nakupatia haujue. Mafuta biko napana, mafuta ya banadamu benzetu. Hizi mamai bako napana, mamai ya mamaiti, bananunua mamai ya mamaiti kule kuma morgue, kuma mochwal, banakuya banaitia mtu chupa, banakupatia zile pepo zenye zilikuwa kubale batu bonjo banayana muna kubitumikisha, banakupatia we hapo, unaenda nahangaika na bichupa vya mai, habifanye kitu, uko we ule ule, hakuna kenye uko napata, magonjwa nyoko na haishe, we hapo unabakia tuona nabii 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 nabii, munabakia ba masikini, munabakia ba masikini kila siku kukongolaka tu pesa kwenda kupana. Tunataka kufata video ingine moya, ni video moya ya huruma sana, afu tutaishia hata kwa leo pale, maana yake ni vitu vya huzuni.
Kiboko ya wachawi kwa mujibu wa serikali
Kiboko ya wachawi yule namuonaga kwenye ya kijamii.
kwenye mitandao kanisa limefungwa lile. Limefungwa kanisa na wafuasi wa kanisa lile juzi walikuwa wanaandamana wenyewe wanamtaka Kiboko yao, na taarifa zinasema kwamba Kiboko hayupo hapa nchini, yupo Kongo. Kumbe ni raia wa Kongo.
Kiboko ya wachawi raia wa Kongo, sio hapa.
Ni raia wa Kongo. Lakini sababu ambazo za kufungiwa kwake ni zimetajwa kwamba anatoa mafunzo ya kuleta taharuki katika jamii na mahubiri ambayo ni kinyume cha maadili, mila na desturi na utamaduni wa Kitanzania.
Wewe vaa unavyojisikia. Ukikaa vibaya mimi nitaangalia tu. Alafu mimi naendelea kuhubiri ambavyo naona ni vya muhimu. Wako pasta ambao wanayaweza mambo haya. Mvae nguo za hivi, mvae, wana hiyo neema. Mimi hiyo biashara siwezi. Mambo yao acha dhambi siyawezi. Ninahubiri ninachokiweza. Silazimishi nihubiri kila kitu. Wanaohubiri utakatifu na waangalia na mimi anasema wow. Kuhubiri utakatifu ni kipengele. Kuambia watu wenye michepuko kama walioja hapa kanisani, kuambia waache michepuko. Na hizo sadaka wamepewa na michepuko. We baba, we endelea, mimi leta sadaka na mambo mengi ya kufanya. Mambo ya Yesu anakuja jioni, twende mbinguni. Mimi mambo matatu nayaweza: kuua wachawi, kusukuma mpaka hela ipatikane.
Serikali madai iliyotoa hayo. Na madai mengine ni kutoa mahubiri yanayodhalilisha watu madhabahuni.
Ndio madhabahuni hapo.
Yani manake madhabahuni anadhalilisha watu, mahubiri ya kudhalilisha.
Kwani dini ya sasa hivi imekuwaje jamani?
Lakini kutoa mahubiri chonganishi.
Katika makanisa ambayo nina uhakika Yesu akirudi atayakuta, Katoliki la kwanza. Hivi vibanda vingine hivi vinaweza kufa hata kesho. Hivi vibanda vilivyozagaa mtaani hivi hata kesho vinaweza vikafa. Wale waliowatengenezea TAG wanatoka Katoliki. Wale waliowatengenezea KKKT wanatoka Katoliki.
Na kuhamasisha waumini wa kanisa lake kuua watu kwa dhana ya tuhuma za uchawi na ushirikina.
Ninatekeleza maandiko kwa Biblia yanayosema usimwache mchawi aishi. Kwenye Kutoka, lakini pia kwenye Lawi ambapo amesema awe mwanamke awe mwanaume, kama ni mchawi au wawe. Hilo la kwanza. Lakini pia jamii ya hawa watu wana vitu wanafanya kwenye maisha yetu, wana roho wamezibeba dhidi ya maisha yetu ambazo zinatutesa kwa kweli. Hizi roho zinatutesa, zinatusumbua.
Kitu kingine, alikiuka kanuni kwa sababu alikuwa anatoza kiwango cha shilingi 500,000 kwa kila muumini ukitaka kwenda kuonana naye.
500,000?
Kuna barua moja inasambaa kwenye mitandao ikionyesha kwamba kupatikana ama mtu kukuona ni gharama kubwa sana. Ni ukweli ama ni ile zile ni rumors?
Hapana, ina ukweli ndani yake. Ina ukweli.
Kuna gharama kidogo ambazo tumeziweka kwa ajili ya kuchangia. Wewe mwenyewe unaona kinachoendelea. Huu mkutano peke yake milioni 80.
Ni shilingi 500,000.
Kumuona ule nani Jamani Dida mdomo mkoma.
Kiboko. Yani ndio hivi Dida naingia, sio unakuja kukuona wewe hapo.
Kelele we.
Yani nakuja hivi sasa. Shafika.
Ah, mimi ndo nani sasa?
Wewe ndo mtumishi sasa.
Ah, wewe mbona unanisakizia kwa nini usikae wewe kwenye utumishi mimi niwe?
Yaani ndio hivyo, wewe ndo mtumishi hapo, ndo nakuja hapo.
Ah, wewe mimi ndo nani sasa huyo kiboko ya wachawi? Mimi sasa kwa nini usiwe wewe, mimi ndo nimekuja?
Mfano.
Ah, wewe mfano huo vipi bwana wewe?
Kwa Dida hapo nikifika. Hili nimekaa tu kwenye ofisi yako.
Nilionayo yananitosha baba.
500 kwanza. Kwa hiyo nikishatoa 500,000 ndo unaniombea.
500,000.
Kwa mujibu wa serikali.
Sasa nimekuja na matatizo. Matatizo yangu hata hayajaisha nikupe 500,000.
500,000. Yaani hicho ndo kiingilio.
Sasa jamani huyo ni Mungu yupi?
Sasa hicho ndo kwamba ukitaka kwenda kumuona ni shilingi 500,000 personal.
Ah, personal.
Maana hata hivyo kuna ile nani maombezi ya pamoja pamoja na waumini wenzako wa kanisa, alafu kuna ile ya kwenda kumuona wewe mwenyewe.
Na kuna yale wewe mwenyewe.
Kwa kitendo cha kwenda kumuona yeye mwenyewe.
500,000.
Yaani mkae wenyewe muongee kwa siri.
Kumi kumi ngapi hizo? Na anakutibia humo humo ndani
Anakuombea hapo 500,000 ndo bila 500,000 ufanye maombezi uweze kuonana naye. Utasubiri Jumapili.
kwenye watu wengi na mpaka napo akuone.
Mpaka kuone. Kwa hiyo ilikuwa ni shilingi 500,000. Na hii nimeiona sana. Kuna mama mmoja hapa natafuta sauti yake na alikuwa anaelezea kwenye kanisa jingine. Alienda sasa na mama naye aliongeza chumvi au ndo hivyo.
Inawezekana sasa mtu ataongeje kitu ambacho hakipo.
Unalipa pesa, unalipa pesa, kila mtu anajielezea, anajielezea. Bahati nzuri na mimi nikalipiwa 100,000 kuingia mle. Kumbe mle ndani kumuona ni 500,000. 500,000. Atakayebisha abishe, lakini kumuona ni 500,000. Niliyekwenda naye akalipa 200,000, akaomba aingie na mimi akakataliwa, akanilipia 100,000. Kukaa pale nje wanauliza gari ya nani, gari ya nani, gari ya nani, gari ya nani, kumbe wana noti. Tumekaa gari ya nani, gari ya nani, wanaangalia. Baadaye mwenyewe akaingia. Alipoingia wakasema sasa nani inaanza, huduma inaanza. Tunaenda tunaandikisha tena. Wanaitwa, wanaandikisha, wanaandikisha.
Hapa pasta kama njo kiboko ya wachawi mwenye bako namuita swadi za nabii, anasema yeye mambo ya kuhubiri oh zambi tuache zambi haiweze. Manake yeye haiko pale juu ya kubambia nyie muache zambi, oh muache michepuko, manake busharati. Hata kwambia uache busharati ye hawezi. Na hata kwambia sema uvale mzuri, hata ukikuya buchi, ukikuwa ndani ya chupi, ukikuwa buchi, anasema mimi nitaangalia ile chupi na nitaiona na kazi yangu itaendelea. Siwezi kukuambia uache zambi, juu nikakwambia uache zambi, uache busharati, na pesa mingi yenye muko naleta inatoka kwa busharati. Sasa kisha mimi nitafanya, mimi nahitaji pesa, mkwe na pesa. Mambo ya kuacha zambi, oh mvale mzuri, oh nini, ye kule haiko, ye kenye anataka ni pesa tu. Sasa huku Biblia ilisha kutuambia aba batu sio manabii, ni manabii na mitume wa uongo. Na hapa mu Biblia bako natuambia kama batu mingi bataangamia kwa kuwa balikatala ile kweli. Mungu atatia roho ili bauamini uongo, bende baangamie bote. Juu ya nini? Sie banadamu leo hatupende ukweli. Tuko tu pale tutaona ku TV miujiza ya uongo yenye bo peke bako natengeneza. Anaenda anatia batu yake, anapana pesa, batu banakuya bamua banajifansa benye banakufa, banakuwa natetemeka tetemeka sa malaria. Mwe hapa munapika mikono munasema nabii ule na mimi naenda. Afu tangia muliendaka shida zenu haziishe, ziko njona zilikuwa nyingi. Na bengine bako naenda kule banaenda kukufia kule. Kisha mtamshika Mungu miali gani? Ni huruma, eh? Ni huruma kweli. Kama unasoma hapa kitabu cha Isaya 56:10 mpaka 12. Esaïe 56 10 jusqu'à 12. Njo inasema hivi: walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, ulala, upenda usingizi. Naam, umbwa hao wana uchu sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji.
Wachungaji wasioweza kufahamu neno wote pia wasioweza kufahamu neno wamegeuka upande, wazifuata injili zao wenyewe. Hawa bachungaji ni bavivu, ni bamwizi, banafata injili yao wenyewe. Maana yake ni batu benyewe banakuya, ni grupe ya bamwizi bale manabii na makristo wa uongo, banatengeneza injili yabo ya mupya yenyewe, habajali mambo ya kusema wao batakuhubiria zambi. Ni tofauti na manabii benye tuko nasoma mu Biblia. Maana yake banabii ba Biblia balikuwa na tabiri vitu vyenye Mungu anasema. Banabii ya Biblia na bachungaji ya Biblia balikuwa objectif yabo ni kuambia batu baache zambi. Objectif yabo ilikuwa ni kuambia batu baache zambi, sio kulomba pesa. Tumesoma mu Biblia habari ya Simeoni na manabii na mitume wa Yesu. Simeoni alikuwa nabii mwizi mwenye alikuwa anafanya kazi juu ya kupata pesa, lakini wakati alikutana na manabii batumishi ya Mungu ya kweli, alitubu bakambatiza. Mwisho akaanza kuambia ba mitume ya Yesu kama anataka kubalipa pesa juu bampatie naye nguvu, juu aliona miujiza yenyewe batumishi ya Mungu balifanya mitume wa Yesu, bale bakakatala. Manabii wa kweli habatumike juu ya pesa. Bale ba mitume ya Yesu balikatala, bakamwambia si atufanye kazi juu ya pesa. Ni tofauti na aba banabii ba mwizi ba mongo betu kunaona hapa kuma TV kila siku benye biko nakwambia ni banabii. Ndio maana unakuta abo ni tofauti paske bo maisha yabo bo habakuya kuhubiri neno la Mungu, banakuya kutafuta pesa. Hizi kanisa zabo ni kanisa za kufanya biashara, sio kanisa za kuhubiri injili ya kumtukuza Mungu wala kuambia batu baache zambi. Ni kanisa za kupoteza batu bende baangamie kuzimu siku ile yenye Yesu atakuya. Sio kanisa ya kubeba batu mbinguni, hapana. Na waza unasikia gisi yeye peke nabii anasema ni hatari. Ukisoma Hosea 4 mstari wa 6 njoko nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa we umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa. Mungu anasema batu banaangamia juu ya kukosa maarifa. Mkifaransa wanasema mon peuple périt par manque de connaissance. Mungu anasema kwa kuwa mmemkatala naye atabakatala. Biblia inatuambia kama kila mwenye alitabiriwa na nabii wa uongo atatupwa nje ya Yerusalema. Maana yake mwenye alikuwa anaenda kwa nabii wa uongo atatupwa nje ya Yerusalema, Mungu atamkatala. Kama unajua unapataka unabii kwa nabii wa uongo, jua kama wewe moto unakuchunga, jehanamu inakukodolea mecho. Juu ukisoma Isaya 9:16, Ezai 9 verset 16 inasema kwa maana wanaowaongoza watu hawa ndio wawakoseshao, nao hao walioongozwa na watu hao wameangamia. E Bwana, benye bataangamiza batu ni benye biko na baongoza. Waongozao watu hawa ndio wawakosesha. Benye biko na baongoza njo batabapoteza na njo batabaangamiza. Hapa Biblia inasema bataangamia bote na bale viongozi namwe benye mko naongozewa na manabii wa uongo na bamwizi, nyie bote mtaangamia. Mungu hataacha hata mmoja. Juu Biblia inatuambia ni heri kutii kuliko kutoa sadaka. Kama kweli tunamjua Mungu, si tuchunge miujiza ya Mungu inatendeka kwa wakati wenye Mungu anataka. Sio kwenda kuona vitu kutii hivi ulishakimbia kule. Batu mingi tumeona ba mingi bameangamia. Sasa kisi tulisema kumwanzo Kenya kumekufa batu 500. Benye unabii wa uongo mwizi amefanya nini? Amebaua. Tutasema amebaua. Tena bengine balikuwa ni basomi. Unaona? Parce que Biblia tuambia manabii wa uongo batafanya ishara kubwa, watapoteza hata wateule wa Mungu watapotea. Leo huko unaona hata na pasa mwenye tu Mungu alikuwa anamsaidia na ubiri injili ya kweli, naye anavutiwa na miujiza hii ya kutivi, naye anaacha kazi yake anaenda kufata miujiza, unasikia naye anaenda kuangamia kule.
Naye anaenda kujifunza bwizi. Bako na masisteme ya mingi nye tulisha jifunza na tulisha iona. Ku video ingine tutaongea na kuonesha mateknike zote zenye banafanyaka. Teknike zote tutazitia paske zote nilishazijua. Zote nimezijua na kwa kuwa nimeishi na bamingi, nimekuwa naona zile sisteme. Mwisho nitakuacha na kitabu kia Ezekieli 12 mstari wa 2 inasema, mwanadamu unaishi miongoni mwa watu waasi, wana macho ya kuona lakini hawaoni, na masikio ya kusikia lakini hawasikii, kwa kuwa ni watu waasi. Mstari wa 3 inasema, kwa hiyo mwanadamu, funga mizigo yako kwa kwenda uhamishoni tena wakati na mchana wakiwa wanakutazama. Hapa Mungu anasema, iko naambia batu banamuasi Mungu, unaishi kati ya wahasi, batu biko na macho lakini habaone, bako na masikio ya kusikia lakini habasikie. Njo sasa Mungu iko nasema, kwa wewe mwenyewe utajitambua, funga mizigo yako utoke katikati yabo, na mecho hivi live na mecho yabo biko na kuona mchana kati. Utoke mchana kati na biko na kuona. Maana yake usiye kuangamia, juu Biblia inatuambia kama batu njo benye bataangamiza batu, Mungu hata baonea huruma na bale manabii na mwe benye mko kwa bale manabii, mwe bote Mungu hata baonea huruma. Sasa Mungu anasema mfunge mizigo yenu mutoke, muachane na hii miujiza ya bongo yenye mko naona ku TV, hakuna kitu, bale ni bamwizi. Murudilie ibada ya kweli, mtafute batumishi ba kweli bako mingi. Mtumishi wa Mungu hajitapake. Mtumishi wa Mungu haiko mtu wa kujitukuza. Mtumishi wa Mungu anafanya kitu kenyewe Mungu anamutuma kufanya. Mtumishi wa Mungu anamtukuza Mungu kuliko kujitukuza yeye. Lakini haba waimbwa mwitu bo banajitukuza hapo. Na unakuta ndani ya kanisa hawezi taka kuomba tena kwa jina la Yesu. Anakuwa anaomba kwa jina lake yeye. Donc unamkuta ni mtu mwenye anayala kiburi, ni mtu mwenye anayala majivuno. Sasa na ile ndio yenye Mungu anakatala. Basi siku ya kusema viko mingi na muda uko mfupi. Ninakuomba usubscribe hii video, ushare, jiabone, share hii video kama kuko mtu mwenye alikuwa hajue kama haba batu hizi miujiza tuko naona ku TV ni za uongo, ni miujiza ya kununua, itaweza kumsaidia. Ninakuomba sana usubscribe, ushare, finyanga cloche de notification mele kengele ko pale pembeni ili tukitia video huko wa kwanza kuipata. Bye, ciao.